Na sita waliofariki dunia katika ajali ya kusikitisha iliyotokea eneo la Mamboleo, kaunti ya Kisumu, inasafirishwa leo kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Jaramogi Oginga Odinga hadi kijiji cha Kotombo, eneo la Upper Nyakach, ambako mazishi yanatarajiwa kufanyika Jumamosi. Kamati ya maandalizi ya mazishi hayo ikiongozwa na viongozi wa kijiji na familia imethibitisha kuwa mipango yote imekamilika, huku wakazi wa kaunti hii ya Kisumu wakigubikwa na huzuni huku wanajiandaa kuaga wapendwa wao waliopotea katika mkasa huu. Sasa tunajiunga na mwanahabari wetu kutoka kaunti hii Laban Shikokoti aliye katika eneo la Kotombo akizungumza na familia moja kwa moja kuhusu majonzi na maandalizi ya mazishi haya.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, nipo katika eneo la chumba cha wafu, hasa katika eneo la Jaramogi Oginga Odinga, mbali kidogo na jiji kuu la Kisumu. Na hapa familia za watu 26 ambao waliangamia kutokana na ajali iliyofanyika katika mzunguko wa Mamboleo kwenye barabara kuu ya Coptic ile ya kuelekea Kakamega. Hapa ni mmoja tu wa familia ambaye anatueleza namna ratiba ilivyo, wakati wanaondoka hapa wanaelekea wapi na mipango ipi hasa ambayo imewekwa ili kuhakikisha kwamba familia hizi zinapewa mazishi ambayo ni ya hadhi. Labda tuanze kwa jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Deborah Amimo. Mimi ni mmoja wa wale ambao wamepoteza wapendwa wao. My elder brother was involved and the entire family. It's unfortunate for us. So today we are removing the bodies and each body will be taken to Nyakach, Koguta, and individual bodies will be taken to their homes for overnight vigil. And then tomorrow they'll be taken to the field at Naki Secondary School for the mass service. And then after that, now each body will be given to individual families to be interred back in their homes. Yes, so it's unfortunate what has befallen us, but we thank God for everything. Yes.
Bila shaka Mungu atawapa nguvu. Naam, kama vile ulivyosikia, huyu ni mmoja wa familia ambayo imeathirika moja kwa moja kutokana na ajali ambayo iliangamiza watu 26 kwenye barabara kuu ya Kakamega Kisumu. Na vile umesikia anavyoeleza ni kwamba wingu la simanzi limetanda katika kijiji hiko, ni kijiji cha Kotombo tu, eneo la Upper Nyakach, ambapo mazishi ya hawa watu 26 ambao waliangamia yameratibiwa kufanyika siku ya kesho, lakini miili inaondolewa leo katika chumba hiki cha wafu cha Rasha hapa Kisumu. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Na bila